Ndugu yangu, nataka nizungumze na wewe juu ya kuchagua rafiki wa kweli. Unaweza ukatembea na marafiki wengi, unaweza ukatembea na watu ambao kwa jinsi ya kimwili unaona ni watu sahihi,
Tulifikaka wakati moya wazazi wetu wakepotee, tukiona wazazi wanaenda, tumaini ndani mwetu ikishuka,
lakini hawa watu ukiwatazama kwa jinsi ya kiroho
tunasema nani tena mwenye atatukuia kwa msaada?
wanaweza wakaila kiroho chako, wanaweza wakakudhoofisha kiroho.
Mina basireke tulipita mateso ya ajabu,
Lakini leo nataka nizungumze juu ya rafiki wa kweli ambaye yeye atakupa marafiki sahihi.
lakini siku kwa siku zilienda ziko zinaenea, tukiona Mungu mzima iko na prendre soin na sie.
Na huyo rafiki wa kweli
Nike comprendre kumbe wazazi wanezi kuwa na Mungu atakuwa wa wazazi wangu na ni Mungu wangu pia.
ninayemzungumzia
Hata wazazi wanaenda, Mungu atabakie iko na prendre soin na mimi.
ni Yesu Kristo, ambaye wakati wote unapopitia katika magumu yuko na wewe.
Nilifika kupwa, mimi naanza jiuliza, nani huyu mwanafanyaka vitu ya hivi?
Wakati wa shida yuko na wewe.
Masomo minaweza nafika mu maisha, minaanza inuliwa pole pole, moja kwa moja.
Wakati wa mateso, wakati wa shida yuko na wewe.
Nikepia jirendre compte, kumbe ni Mungu tu ndio anafanyaka mambo ya hivi.
Nazungumzia rafiki wa kweli Yesu Kristo.
Hakuna mwanayeweza fanya venye Mungu anafanyaka maisha yetu.
Ukitembea na Yesu, ukitembea na rafiki mwema Yesu Kristo, yeye atakuonyesha marafiki sahihi ambao utaenda nao kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye biashara unayoifanya, kwenye jambo lolote unalolifanya.
Ndio nikesema kumbe ni wewe Bwana.
Yesu atakuonyesha watu sahihi, atakupa watu sahihi, atakupa marafiki sahihi watakaoikuza kiroho chako,
Ni wewe Bwana,
watakaokusaidia kihuduma.
ni wewe tangu mwanzo.
Yesu alitembea na baadhi ya marafiki zake, wanafunzi wake.
Tuimbe sote pamoja, tumwambie ni wewe Bwana. Haleluya,
Ikafika mahali akawaambia, siwaiti ninyi watumwa,
ni wewe tangu mwanzo.
bali marafiki. Yesu anatuita sisi
Anayelipa masomo ya mayatima ni nani?
marafiki zake, ndugu zake, ambaye tukitembea naye,
Anayelisha wajane ni nani? Anaye prendre soin na maisha ya kila mmoja wetu.
tukikaa naye, atatupa mwongozo wa kuishi vizuri na watu,
Haleluya. Hata muyomba aniache, sitahangaika, maana niko na Mungu.
atatupa neema ya kukaa na kila mtu,
Hata shangazi aniache, sitahangaika, maana niko na Mungu.
atatupa marafiki sahihi, atatupa watu sahihi tutakaoishi nao.
Hata marafiki wanikimbie, sitahangaika, niko na Mungu. Wewe ndio una prendre soin na mimi.
Nataka nikwambie, chagua rafiki sahihi, Yesu Kristo.
Ule mwenye aliona mkono wa Mungu amwambie ni wewe Bwana.
Nampenda sana huyu rafiki mwema sana Yesu Kristo, kwa sababu wakati wa mateso, wakati wa shida, wakati wa adha, wakati unapopitia kwenye vita, Biblia inasema yeye ni jemedari wa vita.
Inua tena sauti zaidi kushinda pale.
Biblia inasema yeye ni mfalme wa wafalme.
Hakuna mwingine anayenijenga.
Haijalishi wako maadui wangapi, na mfalme huwa anatembea na majeshi. Unapopitia kwenye vita, yeye anaagiza tu, anatoa agizo, anatuma majeshi, nendeni mkamsaidie yule rafiki yangu fulani, nendeni mkamsaidie yule rafiki yangu anayepitia wakati mgumu. Oh, nataka nikwambie, mchague rafiki mwema Yesu Kristo, mpokee ndani ya moyo wako katika kipindi hichi cha Krismasi. Azaliwe kwa upya ndani ya moyo wako, afanyike kuwa kiumbe, afanyike kuwa rafiki mwema atakaye kuongoza, atakaye kuwa pamoja na wewe wakati wote, wakati wa shida, wakati wa adha, wakati wa mateso. Chagua rafiki sahihi, chagua rafiki mwema Yesu Kristo. Kama hujampokea Yesu Kristo, mpokee, anza kumpokea. Yeye ni rafiki mwema, atakusaidia katika mambo yote, atakutetea hata katika mapito unayoyapitia. Yesu atakutetea na atakuvusha, atakuwa pamoja na wewe, hatakuacha. Wanadamu wanaweza kukuacha, wanadamu wanaweza wakakutenga, lakini ukimchagua huyu rafiki mwaminifu, rafiki mwema, hatakuacha. Kwenye shida yuko na wewe, kwenye mahali popote unapopitia yuko na wewe.
Imba tena kwa nguvu zaidi, pokea sifa.
Chague rafiki mwema Yesu Kristo. Kama hujampokea, anza kumpokea, anza kufanya maandalizi ndani ya moyo wako.